Na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia ametuhusia sisi, na wasia huo huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi na Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, bila shaka wakati ambao kwamba tunaishi ndani yake ni wakati ambao kwamba hata mtoto mchanga yajua ya kuwa ufisadi umekithiri. Ni wakati si mwenye kuwa na media tu ndio yajua ufisadi ni mwingi, si mwenye kusikiliza redio ndio yajua ufisadi ni mwingi, si mwenye kusoma magazeti ndio yajua ufisadi ni mwingi, bali mpaka wanyama wanajua wakati huu ufisadi ni mwingi. Lakini tutabakia kila mmoja akilalamika kwa ufisadi, lakini bado hatujatambua ya kuwa sisi ni chanzo ya hiyo ufisadi pia. Kuna sababu nyingi zilizoleta ufisadi katika ulimwengu wa sasa, lakini sababu kuu iliyoleta ufisadi ni kuwa sisi binadamu hatujielewi, hatujijui tunatakiwa tufanye nini, ndo maana kukapatikana ufisadi. Simu unaonunua utapewa ikiwa ndani ya boksi, na ndani ya boksi kuna kitabu cha kuelekeza namna kuitumia. Bimaana ukitumia kinyume na vile ulivyoelekezwa, kwa kuwa yule aliyetengeza amejua ukitumia hivi itakuwa mzuri na ukitumia kinyume cha hivi itakuwa mbaya. Sasa wewe utafuata vile ulivyoelekezwa ili simu yako ibakie iwe mzuri. Lakini kwa simu tutafuata rules, ila yule aliyotumba sisi ambaye kwamba ametuelekeza tufanye hivi tufaulu na tukifanya hivi tutafeli, hatuna haja na rules zake. Ndo maana ufisadi ukakithiri. Binadamu akawa tayari kufuata rules ya simu, ya TV, ya tarakilishi, ya kompyuta ili hizo zisiharibike, lakini hakuwa tayari kufuata rules ili yeye asiharibike na maisha yake yasiharibike. Kitu cha kununuliwa kwa na thamani kushinda nafsi zetu. Sasa tumekosa kujitambua sisi ni kina nani, na wale ambao kwamba wanajitambua, wengi wetu hawajitambui kwa kujitambua kisahihi inavyotakiwa wajitambue. Leo kuna watu wao wanajiita ni viongozi, lakini kuhalisia wao watakawaongozwe wasiongoze. Leo kuna watu wanajiita wao ni wanaume, lakini subhanallah, wao si wanaume isipokuwa wako na shepu ya wanaume. Wengi wetu, sitakosea nikisema kuwa wengi wetu si wanaume, lakini wengi wetu ni wavulana. Sasa wewe ukiulizwa ni mwanamume ama ni mvulana, jawabu sahihi useme wewe ni mvulana ama mimi ni mvulana. Usije mkasema khatibu atuambia sisi tu, kwani yeye haingii ndani? Mimi pia naingia ndani. Mwanamume sasa ni nani? Sisi tutaka tuongelee mwanamume ni nani, kwa kuwa ufahamu wetu umeharibika, hatujijui sisi ni kina nani. Sasa ni lazima tufahamishane kwamba sisi ni wavulana, si wanaume. Kuna tofauti baina arrajul wadhakar, tofauti iko. Kuna tofauti baina rajul na dhakar. Rajul ni neno linaweza tumika hata kwa mwanamke, lakini dhakar ni neno linatumika peke yake kwa mwanamume. Neno dhakar ni mtu aliyekuwa na jinsia tofauti ya kike, huyu ndo mvulana. Lakini neno rajul, hapa ndipo tutakapoingia katika samimi al-khutba, ndani na kiini cha khutba. Leo tungejitambua vizuri, tungejua wapi twafeli. Leo tumekuwa sisi ni wanaume, lakini kiuhalisia utapata sisi tumeolewa, hatujaoa, kwa kuwa wanaosema ni wake zetu, si sisi.
Leo utajipata mtu ajiona yeye ni shujaa. Ukipata vijana wingi maskani, mtu ajisifu, mimi bana, mimi siogopi, mimi mtu yoyote namwambia ukweli wake. Ukweli gani? Ukweli wa matusi, ukweli wa kejeli, huo ndio umeuita ni ushujaa. Au kijana ajisifu, mimi ni shujaa kwa kuwa nikitaka kumpokonya yoyote simu hakuna anayenizuia, naweza mpokonya. Sasa ndo nikasema ya kuwa sisi bado hatujijui ni kina nani, ndo hatujajua twafaa tufanye nini, na wengi wetu wanaojijua wao ni kina nani, basi hawajijui kwa ufahamu sahihi. Leo imefikia hali kuwa mbaya hadi kijana wa Kiislamu, wallahi mimi nasikitika mara nyingi, kwa kuwa yale matatizo makubwa mno, viongozi wa matatizo hao ni Waislamu, si makafiri, ni Waislamu. Kijana yasema kwa kinywa kipana, yeye watoa video za kuonesha kwamba yeye ni mwanamke na yeye ni mwanamume kwa sababu yachekesha watu, kisha wasema kwa kinywa kipana, hii ni kipaji changu, lazima nikikuze. Kipaji chako cha kujifanya mwanamke ni kipaji? Kisha wewe waitwa Abdul Qadir au waitwa jina zuri la kunasibishwa na jina la Allah, mtu akwambia hii ni kipaji changu, mimi nataka nikikuze. Tuelekea wapi sisi? Tuenda wapi? Alafu leo tukiona tatizo dogo katika dini lililofanywa na wasiokuwa Waislamu, hapo ndiyo tuonesha hamasa za ufisadi tu, kuonesha kwamba tupenda dini yetu, wakati sisi ndio waharibifu wa dini hii, hata kama tutajazana wengi misikitini. Kwa hiyo Waislamu sisi hatujitambui, hatujijui. Sio kila kipaji ukipewa basi ni kipaji wafaa ukikuze. Kuna wengine wakwambia alhamdulillah, mimi niko na kipaji, hakuna kufuli inayonisumbua. Sasa huyu pia afaa kuze kipaji chake aibie watu. Sasa Waislamu tuketini tujijue ni kina nani.